Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri kuhusiana na penzi lililogeuka vita. Na kama tunakumbuka vizuri, katika simulizi yetu hii sehemu ile ya pili tulitamatisha na Grace, ambapo kwa mara ya kwanza alijua tofauti kati ya mwanaume anayesema anampenda na mwanaume ambaye anampenda kwa matendo. Akamshika mkono Brian polepole na moyo wake ukasema, penzi lililogeuka vita limenifundisha kutafuta penzi la amani. Mwaka mmoja ulikuwa umepita tangu Charles apelekwe gerezani kwa kesi ya vitisho na fujo dhidi ya Grace. Katika kipindi hicho maisha ya Grace yalibadilika sana. Alikuwa ametulia, saluni yake ilipanuka na kupata wateja wengi. Aliongeza wafanyakazi wawili wapya na jina lake likaanza kujulikana jijini Arusha. Watu wengi walimpenda kwa sababu ya bidii yake na tabia yake na upole wake na uaminifu wake. Lakini jambo kubwa zaidi lilikuwa ni uwepo wa Brian. Brian hakuwahi kumlazimisha Grace kumpenda. Alikuwa karibu naye kwa heshima, kwa uvumilivu, kwa moyo safi. Taratibu Grace alianza kuamini tena ya kuwa kuna mapenzi yasiyo na maumivu. Na siku moja Brian alipiga goti mbele yake. Walikuwa bustanini jioni, upepo mdogo ukivuma, ndege wakiruka huku akiimba kwa sauti nyororo. Brian alisema kwa sauti ya utulivu, "Najua umepitia mengi, lakini natamani maisha yangu yote niwe mtu ninayekulinda na kukufurahisha. Je, utakubali kuwa mke wangu?" Grace alitokwa na machozi ya furaha, aliyafuta polepole kisha akasema, "Nakubali." Watu waliokuwa karibu wakapiga makofi. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, Grace alihisi moyo wake umepona kabisa. Wiki 4 baadaye, familia zote mbili zilipanga sherehe ya uchumba. Ilifanyika katika ukumbi mzuri nje kidogo ya jiji la Arusha. Ukumbi ulipambwa maua meupe na pinki. Mziki wa taratibu ulikuwa ukichezwa. Wageni walifika wakiwa wamevaa vizuri, wamependeza. Grace alikuwa amevaa gauni refu la rangi ya pinki, akionekana mrembo kuliko kawaida. Mama yake alimkumbatia. "Mwanangu, leo nimeona furaha yako ya kweli." Grace alitabasamu. Brian alikuwa upande wa wageni wake akiwa nadhifu na mwenye furaha. Kila kitu kilionekana kwenda vizuri sana. Lakini hakuna aliyekuwa anajua ya kuwa mbali kidogo na ukumbi huo yuko mtu aliyekuwa amesimama akitazama. Alikuwa ametoka gerezani wiki 2 zilizopita. Uso wake ulikuwa umebadilika, hakuwa tena na tabasamu la zamani. Alionekana mkimya, mwenye mawazo mengi na macho yaliyojaa majuto. Mikononi alikuwa ameshika bahasha ya kahawia. Ndani ya bahasha hiyo kulikuwa na siri kubwa ambayo ingeweza kubadilisha kila kitu. Wakati sherehe ikiendelea, mlango wa ukumbi ulifungwa, watu wakageuka. Charles aliingia taratibu. Ukumbi mzima ukawa kimya. Grace aliposikia minong'ono aligeuka na macho yake yakakutana na Charles. Moyo wake ulipiga kwa nguvu. Brian alisimama ghafla. "Wewe unafanya nini hapa?" Charles hakujibu mara moja. Alimtazama Grace kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, "Sijaja kugombana, sijaja kuharibu sherehe." "Basi ondoka," Brian alisema kwa ukali. Charles akatikisa kichwa. "Siwezi kuondoka kabla sijasema ukweli." Wageni wakaanza kunong'ona. Grace alisimama kwa hofu. "Charles, unataka nini?" Charles akainua bahasha aliyokuwa nayo. "Nimekuja kukuambia siri niliyoificha miaka yote." Ukumbi ukazidi kuwa kimya. Charles alitembea taratibu mpaka mbele ya Grace. "Mwaka mmoja uliopita kabla sijakamatwa, nilikutana na mtu mmoja aliyekuwa ananifuatilia." Grace alimtazama bila kuelewa. "Mtu huyo alikuwa anajua maisha yako, alijua kazi yako, nyumbani kwenu na kila ulipopita." Brian akakunja uso. "Una maana gani?" Charles akavuta pumzi ndefu. "Nilijua kuna mtu alikuwa anakutamani Grace, na nilipochunguza niligundua ni Brian." Ukumbi ulilipuka kwa mshangao. Grace alimgeukia Brian. "Brian, anachosema ni kweli?" Brian alicheka kwa kejeli kidogo. "Huyu mtu ni mfungwa wa zamani. Mnamwamini?" Charles akafungua bahasha.
Ndani kulikuwa na picha kadhaa, picha za Brian akiwa amekaa na rafiki yake Charles miezi mingi iliyopita, na nyuma ya picha moja kulikuwa na maandishi: nitamtoa Charles kwenye maisha ya Grace, nitakuwa naye mwisho wa yote. Grace mikono ikaanza kutetemeka. Brian, hii ni nini? Brian alikaa kimya. Charles akaendelea, nilipogombana na wewe mara nyingi nilikuwa na hasira zangu, lakini pia nilikuwa nachochewa. Brian alikuwa akinitumia watu kuniambia unanisaliti. Alitaka kuniharibia kila kitu kwako wewe. Wageni wote waligeuka na kumtazama Brian. Grace alihisi dunia inamzunguka. Mungu wangu, mimi nitafanya nini? Nimekukosea nini Mungu wangu? Brian aliona hakuna njia ya kukataa tena. Alivuta pumzi kisha akasema, ndiyo, nilikuwa nakupenda tangu zamani. Grace alishtuka, lakini hukuwahi kuniambia. Kwa sababu ulikuwa na Charles. Brian alipaza sauti, na kila nikikuona ukilia kwa sababu yake, nilijua sistahili kukuacha naye. Charles akatikisa kichwa. Kwa hiyo ukaamua kutumia udhaifu wangu. Brian akamwangalia Grace. Lakini nilikupenda kweli. Grace machozi akamtoka. Huo sio upendo, ni tamaa. Ukumbi ukawa mzito kama mawe. Mama wa Grace alianza kulia tena. Baba yake akasimama na kusema, sherehe imekwisha. Sherehe imekwisha. Grace alisimama katikati ya watu wote, aliangalia Charles upande mmoja, alimwangalia Brian upande mwingine. Mwanaume mmoja alimuumiza kwa hasira, mwingine alimdanganya kwa utulivu. Akafuta machozi yake. Kwanza, sitaki kuolewa leo. Watu wakabaki kimya. Pili, sitaki mwanaume yeyote anayefikiri mapenzi ni kumiliki au kupanga maisha na mwingine. Brian alijaribu kusogea. Grace, nisikilize, usisogee. Charles naye alishusha kichwa. Grace, samahani kwa kila nilichokufanyia. Grace alimwangalia. Samahani yake nimeisikia, lakini majeraha aliyoniachia mimi ni makubwa. Charles machozi akamtoka. Hakuwahi kumwona Grace akiwa mwenye nguvu hivyo. Sherehe ilivunjika, wageni waliondoka mmoja baada ya mwingine. Grace alirudi nyumbani usiku huu akiwa amechoka moyo, ameumia, lakini kwa mara ya kwanza hakuwa analia kwa sababu ya kupoteza mwanaume. Alilia kwa sababu alijua sasa anajichagua mwenyewe. Wiki chache baadaye, Grace alifungua saluni yake ya pili. Aliamua kusafiri, kujijenga na kuishi maisha bila kumtegemea mwanaume yoyote, lakini pia na kuthibitisha thamani yake. Charles aliondoka mkoani Arusha kwenda kuanza upya sehemu nyingine. Brian alibaki na majuto ya kutumia ujanja badala ya ukweli, na Grace alibaki na somo kubwa. Wakati mwingine vita vya mapenzi havimalizwi kwa kurudiana, humalizika kwa kujipenda mwenyewe. Na hii ni tamati ya sehemu ya tatu. Nitakuletea sehemu ya nne. Endelea kutufuatilia.